Wanaume wote wanakutana majanga kama haya. Huyu mwanamke wa aina gani? Huyu mwanamke hatufai mama, hafai kwenye familia. Nimejaribu njia zote mama, najitahidi kwa hali na mali kujitoa mama yangu. Mimba ya tatu, mimba ya tatu mama. Kila mimba mtoto wa kike. Mimba ya kwanza mtoto wa kike, mimba ya pili mtoto wa kike, na hata hii ya tatu mtoto wa kike. Hivi nilioa mke au nileta matatizo kwenye familia yangu?
Jaisani, ni hizo ndevu au ni nini? Wenzako wanahangaika, wanamaliza Tanzania nzima, wanamaliza mpaka bara la Afrika, wanatafuta mtoto ambaye hata macho asiwe nayo, ili mradi tu watu waseme alikuwa na mtoto. Wewe Mungu anakujalia bure, hata sentano hujatoa, unalalamika eti mtoto wa kike.
Hata kama mama, huyo Mwenyezi Mungu anayewasafirisha hao watu wa Afrika Mashariki, sijui Magharibi, Kusini, angelikuwa anaweza angeniletea sasa na mimi mtoto wa kiume.
Hivi yani.
Wewe vipi tunapigana pigana kizembe? Kwa nini unipige sasa?
Unaangalia nini kule?
Ninachokiangalia ukioni uumbaji wa Mwenyezi Mungu, eh? Mungu kaumba mtoto mzuri mashallah, wewe unanipiga vibao ili weje?
Ina maana mimi nimeokotwa au nimeshushwa, si ndio?
Hata kama ndio unipige. Ndio unipige sasa nakuuliza.
Sasa na nachelewa lakini nakuwa namrudia mama yoyo yake.
Alo. Mimi sipendi ukorofi.
Yaani wewe, yaani nimekuwa kama mtoto wa kike. Nakuwa nampikia si mama yoyo nyumbani yako.
Mzee Misiro, sitaki ukorofi. Mimi nimechelewa na mama yoyo.
Kaboko hiyo hapo. Naongea maneno nyingi.
Vipi jamaa?
Shwari.
Mambo anasema.
Fresh.
Wewe anasingua, tena anasingua kweli.
Ah, shemeji.
Kwa sababu mtu umeacha kazi yetu nasikilizia wewe mpaka saa 4. Nafanya mpaka naongozana na hii nani mtu hii. Sawa? Maana naga kama nakuwa na kimbelembele je.
Sasa kwa nini mimi na huyu akili yangu moja?
Tatizo tumesema kabisa hakutani muda maalum. Sasa wewe anakuwa anachelewa, ndio imekuwa amevupukia mama yake nyumbani na nafika sasa hivi.
Sogea kule.
Anazingua huyu bwana.
Kwanza wewe Kaboko. Bwana Kaboko, tulipanga vizuri wewe uje ili tuende kule. Tulikopanga kitu ashangaa mwenzetu wewe unakuja kuja na mwanamke. Tatizo nini?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Haya masuala ya kukaa kumwachaga mwanamke nyumbani ndio kile angalia kilichokukuta. Kwani mimi si tulipanga tukutane hapa? Wewe mada ya kuzungumzia na mwanamke na kuhusu nini?
Kaboko, unavuka mipaka. Tutagombana Kaboko. Unavuka mipaka.
Mandevu, sikiliza.
Si unanielewa vizuri? Tulipanga uje peke yako usioje na mwanamke.
Sawa, wewe umeelewa huyu mwanamke kaja kwa sababu ya jambo letu sisi au kaja kwa sababu tunaenda naye kwenye mahangaiko na yeye?
Hata kwani uongelee mada hiyo.
Mngeuliza kwamba huyu mwanamke kafika fikeje na kwa nini umekuja naye ili niwahadisie nini kwa nini nimekuja naye. Sasa mnakurupuka tu kuongea vitu ambavyo havipo, sijui wivu, sijui nini, ili kiwe nini?
Haya dai, ongea hadi anasikiliza yeye.
Ili kiweje?
Ya nusi hiyo.
Sasa sikilizeni niwaambie. Huyu mwanamke nimekuja kwa jambo hili moja. Maana nimekaa naye nyumbani, nimezungumza naye. Kuna jambo kanieleza ambalo mimi kwangu nimeliona kwamba limeniingia kwenye akili. Nikasema basi twende, kwa kuwa nimekubaliana na wenzangu tukutane mahali, twende pale tukawaambie ili tujue mimi na wao tunafanyeje kwenye hili swala. Si mnanielewa vizuri?
Eh.
Huyu mwanamke kuna mtaalamu anamjua ambaye ni mganga kienyeji.
Mganga.
Huyo mganga kienyeji alikuwa anapenda sana kumtumia mke wako wewe Naya kwenda kwenye mambo yake kufanya.
Kumekucha.
Si umenielewa? Kwa hiyo mwanamke kaniambiaje, mume wangu usipate tabu. Kuna mtaalamu huyo anaweza kujua kama Frank yupo wapi na wanawake yupo wapi, anaangalia kwenye TV yake. Kwa hiyo nyinyi mkimwangalia mnajua tu mkitoka mnaenda mnaelekea wapi kwenda kuwashika. Nikamwambia basi sawa, twende mpaka kwa wenzangu tukawaambia hili swala tuone wanalipokeaje. Sasa nyinyi nakuja nakuta mnaongea tu kashfa haieleweki. Kwa hiyo hichi ndio huyu mwanamke nilichokuja naye hapa ili na yeye aongee mumsikilize alichoniambia mimi.
Sasa mbona muda wote hajasema hivyo? Eh? Sasa wafu na leo nasifia sana kwa kuwa mwanamke mwenye mawazo kama hivyo.
Aswa huyo mganga shemeji yupo vizuri kabisa. Yaani hana longolongo, kila kitu safi kabisa kitakuwa. Ndio maana tumekuja hapa ili niwachukue, twendeni huko tukapate chochote kitu cha kwenda nacho huko.
Hello. Hello.
Hapa nimekuja kwa sababu moja. Nimekuja kukupa onyo. Kwa sababu watu wote walioandamana kwenda kwa mganga nimeshawasambaratisha na nimeshawapa onyo kali. Sasa Amina, Naya, Franki na mwenzake Sara, mimi ndo najua walipo. Na katika hiki kijiji mimi ndo napanga wawepo au wasiwepo. Watakuja ninavyoamua mimi. Kwa hiyo sitaki muendelee kumtumia huyu mganga hapa kijijini. Kwa sababu huyu mganga hawasaidii bali anawatokomeza.
Eh?
Nikija kusikia mtu yeyote ameenda kwa mganga, nitadili naye.
Ah.
Dawa ya moto ni moto, usimwagie maji.
Mama Sara, kuna shida gani? Mbona hivyo?
Shida hapa kijijini yule binti anayejitokeza anasumbua sumbua sana hapa kijijini.
Ni binti gani huyo?
Binti mmoja hivi mrefu mrefu hivi.
Yaani bado unazidi kunichanganya.
Huyo binti ni binti wa aina gani?
Wewe binti huwezi kumuelewa mpaka akutokee. Kwa hiyo subiri siku akutokee. Na hapo unavyoniona nimetoka namtafuta Sara sijampata. Leo siku ya tatu. Yaani hapo yenyewe nawahi kwa mjomba wake. Nikamwambia tujue cha kufanya.
Na kuhusu mume wake Sara vipi?
Wewe ndio unanichelewesha bwana. Mume wake yupo, kwani wewe matatizo ya mume wake na Sara wewe huyajui au? Hebu msinivuruge, mimi nina haraka.
Kwani kuna nini?
Hata mwenyewe sielewi tatizo ni nini.
Wache wafu wazike wafu wao.
Jamani, nimeamini duniani kuna maajabu. Hichi nini sasa?
Yaani hicho unachokishangaa, yule binti ndio yule ambaye nilikuwa nakuhadisia. Sasa kama anaweza kufika kwa mganga, anaenda kuzuia mpaka kule. Kiukweli mimi nimechoka. Yaani hapa sielewi hata cha kufanya, sielewi kabisa, na tutapataje ufumbuzi kwenye hili?
Kwa staili hii naona kabisa hamna jambo lolote linalofanikiwa. Hamna kabisa. Yaani hapa zaidi tu ninachokiona mimi, tuachane na haya mambo kabisa.
Mimi cha kufanya kwa sasa, yani mimi sielewi kabisa. Yaani nadhani Frenki kitu anachokifanya hapa kijijini sio kizuri. Haiwezekani mpaka kwa mganga tena anaenda kuweka kizuizi. Tunataka tufanye jambo hivi vinatokea vizuizi vingi. Yaani mimi hapa cha kufanya hata sielewi. Yaani na sijui tufanye nini kwenye hili. Kwa sasa hivi jambo hili jinsi lilivyo, hakuna kuzungumzia swala kwa mganga, sijui swala la huyo binti, sijui swala la Frenki. Ili maswala haya sasa hivi ni kuyaacha. Hakuna kukaa na mtu kuzungumza jambo lolote. Ni bora kuongea kwa ishara, kwa sababu tutavuka kujadili tu yule binti anatokea. Sasa tutakuwa watu kukimbia kimbia mpaka lini?
Hapo mume wangu hapo umeongea. Kwa sababu gani? Ili jambo hili tuachie wenyewe jamani, atakuta majanga mazito mume wangu. Tuangalie maisha yetu wenyewe magumu. Haya tukiingilia na hayo masuala ya watu.
Sasa bwana, mimi nisikilize kitu kimoja. Mimi hata humu ndani mimi kwa sasa hivi mimi ndani siingi. Yaani hapa mimi niko tayari niende zangu kutembea tembea nikaangalia na wenzangu walikimbia, je, wana hali gani kwa sasa? Ila humu ndani tena mimi kuingia, mimi hakuna. Hapa ninavyokuambia mimi nanyanyuka tena naondoka zangu.
Kweli wewe mwanaume wa ajabu jamani. Yaani unakimbia hadi mji wako. Hapa hamna wa kukaa ndugu yangu. Tunaondoka wote mguu kwa mguu.
Wewe utajua mwenyewe, ila mimi kifupi naondoka.
Tunaondoka wote.